Tukio hilo ni lile la kaburi la mwenye tatizo la ngozi albino lililofukuliwa kule wilaya ya Lushoto. Taarifa kamili ni kwamba siku ya tarehe 26 mwezi wa 11 majira ya saa 10 jioni tulipokea taarifa kwamba kuna kaburi la Bwana Heri marehemu Heri Shekienda Kijangwa ambaye alikuwa na umri wa miaka 45 na ambaye alizikwa siku ya tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka 2020. Linasadikiwa kwamba limefukuliwa kwa sababu familia ilikuta lile kaburi limetitia. Baada ya kupata taarifa hiyo, jeshi la polisi kushirikiana na uongozi wa wilaya ya Lushoto walienda kulifukua lile kaburi ili kuona kwamba lile kaburi kweli lilifukuliwa na mwili upo au una madhara yoyote. Baada ya kitendo hicho, iligundulika kwamba ni kweli kaburi lilifukuliwa, mwili wa marehemu upo, isipokuwa mguu wa kulia umekatwa. Kwa hiyo baada ya uthibitisho huo, jeshi la polisi lilianza upelelezi mara moja, na siku ya tarehe 1 mwezi huu wa 11 majira ya saa 10 jioni tulifanikiwa kuwakamata watu watatu ambao walikiri kushiriki kwenye tukio hilo la kufukua kaburi kwa kushawishiwa na mtu ambaye mpaka sasa bado anaendelea kutafutwa, lakini wakakiri kwamba kiungo hicho ambacho walikikata kutoka kwenye mwili huo wa marehemu wamekifukia, na walitupeleka mahali waliko kufukia hicho kiungo na tukafanikiwa kukipata hicho kiungo. Naomba nitoe wito kwa wananchi, kwanza kuondoa taharuki kwa ndugu zetu wenye ulemavu wa ngozi kwamba mkoa wa Tanga hauna kabisa matukio ya aina hiyo kwa walemavu wa ngozi. Hata hiyo familia ya marehemu huyo ambaye mwili wake umefukuliwa, kuna walemavu wa ngozi wawili na wanaishi kwa amani kabisa. Na katika mahojiano na watuhumiwa wanakiri kutoka kwenye mioyo yao kwamba ni mambo ya vijiweni, kwamba ukiwa na mguu au kiungo cha albino kwenye nyumba yako basi utajiri utakufuata. Labda kwa kupitia tukio hili ni wasihi wananchi waache kudanganyana na waache kushawishiana, lakini pia wale wenye vyombo vya wanaotumia wenye ulemavu wa ngozi kuanza activity kwamba Tanga sasa albino hawako shwari. Hapana, albino wa Tanga wako salama, na Tanga vitendo hivyo huwa havipo. Na hata hichi kilichotokea ni mtihani tu, si mganga si nini, wanakiri kabisa, na ndio maana mpaka wakaonyesha mahali ambapo walikifukia. Inamaanisha kwamba walikuwa hawana pa kukipeleka.